Habari gani mpenzi mtazamaji wa Zengo Media? Ni siku nyingine tena ambapo tupo katika kanisa la AICT katika mji mdogo wa Majimoto, wilaya ya Mlele na mkoa wa Katavi. Tutazungumza na mchungaji wa kanisa hili, tutapata kufahamu machache, lakini hautakuwa na mwingine, utakuwa nami ripota wako Madam Eve. Waweza kuniita Madam Evelyn Fadhili, itapendeza pia. Tutaangalia kuhusiana na programu walioianzisha kanisa hili la AICT, programu ambayo ni inahusisha usakaji au uibuaji wa vipaji kwa habari nzima ya Injili. Tutaangalia ni vipaji aina gani, mchungaji atatuelezea hapa, lakini pia tutaangalia je, uibuaji wa vipaji hivi ni kwa rika lipi la ni la vijana au ni watu wote wa rika zote. Lakini pia tutaangalia habari ya hivi vipaji, maana ya vipaji mchungaji atatuambia. Lakini pia tutaangalia kuhusiana na vipawa, pia tutaangalia maana programu hii ya uibuaji wa vipaji inahusisha vipaji na vipawa. Tutaangalia tofauti zake, mchungaji atatuelezea. Lakini pia tutafahamu mengi zaidi yaliyo ndani ya hivi ni vipaji gani wanavyovitafuta, aidha ni uimbaji, uigizaji, muziki kwa ujumla wake. Hivyo basi mchungaji atatutambulisha, kutuelekeza ni vipaji gani wanavyovitafuta hapa na malengo yao hasa yatakuwa ni nini. Mchungaji, Karibu.
Naam. Asante.
Ndio.
Nashukuru.
Na unaweza ukajitambulisha watu wakapata kukufahamu naitwa mchungaji nani, maana mimi nimekutambulisha tu kama mchungaji wa kanisa hili la AICT, lakini kwa majina waweza kujitambulisha watu wakakufahamu.
Sawa kabisa. Kwa majina naitwa Mchungaji Marco Masunga Ngalu, mchungaji wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania katika pastoreti ya Majimoto, jimbo la Mpimbwe, katika dayosisi ya Tabora. Pia mimi kama mtangazaji ulivyokuja, ninahusika na idara ya elimu ya Kikristo katika kanisa letu la AICT.
Ndio.
Ambaye ni mwenyekiti wa idara ya elimu ya Kikristo, ambaye kwa sasa kwa kweli muda wangu umeisha, kulingana na utaratibu wa kanisa. Kwa katiba ya nyuma ilikuwa ni kwamba nachaguliwa kwa muda wa miaka 4.
Ndio.
Sasa nilichaguliwa kwenye kipindi cha mwaka 2018 na mwaka huu unaoishia kesho tarehe 31 Disemba hii.
Ndio.
Ulikuwa ni mwaka sasa wa uchaguzi, na mpaka sasa hatujapata matokeo ya idara yetu ya elimu ya Kikristo kwamba ni nani tena atakayechaguliwa kwa awamu nyingine.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa katiba mpya, maana yake atakayechaguliwa ataenda tena kwa kipindi cha miaka 5.
Ndio.
Lakini kwa mpito huu tunaoendelea, basi bado namalizia malizia kipindi hicho cha miaka yangu minne.
Cha miaka yako minne. Na kazi ya Mungu ni sawa na mchezo wa kijiti wa kupokezana.
Kama mwenyekiti.
Huwa tunapokezana.
Huwa tunafanya hivyo, lakini vile vile ni mwenyekiti wa idara hii ya elimu ya Kikristo katika dayosisi pia ya Tabora.
Tabora.
Kwa awamu hii pia katika dayosisi yetu nimepewa nafasi hiyo na baraza la utendaji ambalo ndio baraza pekee ambalo linapitisha na kuteua viongozi katika idara za kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo lilinichagua tena kwa mara nyingine kuendelea na huduma hii ya wenyekiti katika idara ya elimu ya Kikristo dayosisi hii ya Tabora.
Tabora.
Kwa hiyo kwa kifupi natambulikana kwa namna hiyo.
Asante mpenzi mtazamaji, basi endelea kuzidi kubarikiwa na mchungaji wetu huyu wa kanisa hili la AICT. Tutazama ndani zaidi kuangalia lengo mahususi lililotuleta hapa kwa mchungaji wa kanisa hili. Tutaangalia kama nilivyokuambia habari nzima ya uibuaji au usakaji wa vipaji. Mchungaji, sasa tunaomba utupe mlolongo kidogo japo kwa ufupi, ila ni kwa kina zaidi kuhusiana na habari nzima ya Hili jukumu mlilolianzisha au hii program mlioianzisha ya usakaji wa vipaji au uibuaji wa vipaji na vipawa ni kwa vijana au ni kwa rika zote?
Naam. Kwa ujumla, idara ya elimu ya Kikristo inahusika na masuala ya ufundishaji wa neno la Mungu katika kanisa.
Ndio.
Na sasa katika idara hii ina vitengo mbalimbali. Kitengo mojawapo ni mafundisho kwa watu wazima.
Ndio.
Watu wazima ambao huwa tuna mafundisho yanayoitwa CBS, yani Community Bible Study, ambayo huwa ni kwa ajili ya kuchunguza maandiko na kufahamu maandiko ili mtu apate kuyaishi maandiko ya neno la Mungu.
Ndio.
Lakini kitengo kingine pia kuna hiyo CBS kwa vijana, ambayo pia tunawafundisha vijana juu ya maandiko matakatifu. Hicho ni kitengo kimojawapo katika idara. Lakini kitengo kingine tunacho kitengo kinachoitwa cha watoto wadogo, Sunday School, shule ya Jumapili, ambayo pia huwa tunafundisha mafundisho ya neno la Mungu kwa watoto katika makanisa yote,
Ndio. Ndio.
kuanzia kanisa la mtaa. Kwa hiyo kila kanisa la mtaa lina shule ya Jumapili.
Ndio.
Labda ukute mahali ambapo haipo, sasa hiyo ni inakuwa ni madhaifu tu ya kiutendaji.
Ya uongozi
Lakini kimfumo ni kila kanisa la mtaa linapaswa liwe na shule ya Jumapili.
kanisa. Ndio.
Na shule ya Jumapili hiyo pia huwa ina upana wake. Inahusu watoto wadogo, lakini inahusu pia watu wazima, ambayo tunaita ni darasa la kujifunza maandiko matakatifu.
Na hiyo Sunday school inabeba hadi wale watoto wadogo sana, zile wengine wanaita baby classes, wenyewe wako mle mle kwenye ule mlolongo wa Sunday school,
Yeah, wamo wako kwenye kwa hiyo kila mafundisho yako kwenye rika.
yanaendana na rika.
Kwa hiyo utakuta madarasa kwenye kipindi hicho sasa madarasa yanagawanywa kulingana na rika.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo mpaka watu wazima. Kwa hiyo utaanzia kwa watoto wadogo, wana namna yake ya kufundishwa, unafuata wale mpaka kwa watu wazima.
Ndio. Mpaka wale wakubwa.
Lakini pia tuna kitengo kingine ambacho kinaitwa dini mashuleni, mafundisho ya neno la Mungu mashuleni. Kwa hiyo kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka vyuo, tunafundisha pia neno la Mungu katika idara hii.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa idara tuliona pia kulingana na nyakati na majira, tukawa pia na ubunifu wa namna ambavyo tunaweza tukawashirikisha watoto katika kumjua sana Mungu na kumtumikia.
Ndio.
Kwa hiyo tumepanga programu nyingine hii ya kongamano, tunaita kongamano la kuibua vipaji na vipawa au karama kwa watoto.
Vipaji. Ndio.
Na mpango huu unahusiana na watoto wa shule za msingi kuanzia darasa la 3 hadi la 7.
Ndio.
Hao ndio tunashughulika nao,
Wenye ambao wanajitambua, wameelekea kujitambua tambua hivi.
ambao sasa angalau wanauelewa wa mambo kadhaa. Kwa hiyo hao sasa ndio tunashughulika nao. Na katika mpango huu, na maana tuna mambo matano ambayo tumeanza
Ndio.
nayo, labda baadaye tunaweza tukapanua zaidi, lakini kwa sasa tumeanza na mambo matano. Katika mashindano haya tunafanya kama mashindano, lakini sio mashindano ya kupata ufahari.
Ndio.
Ni mashindano tu ya kujaribu kuwaonyesha kwamba kumbe hata watoto pia wanaweza kumtumikia Mungu.
Lakini pia ina motivate vijana hawa kwamba na mimi ni thubutu
Na wao pia kujitambua kwamba kumbe na mimi naweza kumtumikia Mungu na kufahamu kwamba na mimi kumbe nina kitu hiki ambacho Mungu amenipatia.
kujitambua. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndicho ambacho tumekifanya Tulianza mwaka
Ndio.
jana, lakini mpango wetu huu tulianza kwamba utaratibu utakuwa unaanzia ngazi ya chini, tunaita kanisa la mtaa, ambalo local church. Sasa tutakuwa na mashindano hayo kwa ngazi hiyo. Wakishamaliza mashindano, basi tunapata kulingana, kwa sababu na nafasi mambo yetu yako matano.
Watano.
Kwa hiyo kila mashindano yanapofanyika, na maana kwamba tunahitaji kupata washindi watano ambao watawakilisha kwenda ngazi nyingine.
Watano.
Na kabla sijaeleza sana hizo ngazi, labda mambo haya matano ambayo tunaibua vipaji hivi na vipawa vya watoto hawa, tuna jambo moja la mahubiri, uwezo wa kuhubiri,
Ndio. Uwezo wa kuhubiri.
kwamba japo kuwa hawajasoma au hawajajifunza kuhubiri, lakini vipo vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao, wanaweza wakahubiri hawa vijana.
Ndio. Ndio.
Na wakaelekezwa hata kwa angalau kwa sehemu kidogo, akafundishwa mafundisho ya awali, basi anaweza mtoto akafanya nini? Akafanya kazi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya kuhubiri neno la Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mashindano hayo ya kuhubiri vijana wetu.
Sawa kabisa.
Lakini jambo la pili, tuna mashindano ya kukariri mistari.
Ndio.
Kukariri mistari ina maana ya kwamba kukariri ni hali ya mtu ambaye anaonesha uwezo wake wa kushika neno na kuliweka katika moyo wake na katika ufahamu wake.
Ndio.
Ambapo hata kama hana Biblia anaweza akakumbuka kwamba katika mstari fulani kwenye kitabu fulani neno la Mungu linasema nini.
Anaweza akasimama. Ndio.
Lakini hiyo inamsaidia kwa sababu akiwa na kitu hicho, basi mazingira mengine anaweza akakutana nayo. Kama ana neno la Mungu anaweza akakumbuka Mungu anasema nini kwenye kitabu fulani, kwa sababu tayari anakuwa nalo moyoni.
Lakini pia mchungaji, hapo ningeomba nielewe kitu kimoja kwamba kwa haya mambo mawili, ambalo jambo la kwanza ni kuhusiana na habari nzima ya kuhubiri, kupima uwezo wa mtoto au kijana kuweza kuhubiri. Ni kwa vijana wote wa kike na wa kiume au ni wa kiume peke yao?
Hapana, ni wa jinsia zote.
Ni jinsia zote. Lakini pia kwenye hii habari ya kukariri mistari au kukariri mafungu ya katika Biblia, mnawapa limit kwamba ni kuanzia mafungu aidha 5 au ni kadri jinsi ambavyo anaweza akaweza kukariri?
Kutokana na kipengele chenyewe, basi tunajaribu kuweka kulingana na kipengele chenyewe kinahusianaje. Kwa mfano, unaposema kukariri mistari, sasa unapomwekea limiti, maana yake uwezo wake hautaufahamu vizuri, kwa sababu utakuwa umemwekea tena kwamba labda unatumia dakika 15.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Sasa dakika 15 naweza akasoma mistari michache, kumbe alikuwa na uwezo wa kusema mistari mingi zaidi. Kwa hiyo kwenye eneo la kukariri mistari, namwacha mwenyewe kadri ya uwezo wake ambavyo Mungu amempa uwezo wa kushika neno lake. Kwa hiyo atasema ile mistari.
Lakini kwa hicho kipengele cha kukariri, ili kufahamu kwamba amefuzu katika kipengele hicho, ni awe na mafungu mangapi, au ile nyinyi ili kumtambua kwamba amefaulu katika hali ya kukariri, mnachukua vigezo gani kwamba ni mafungu mangapi, au mnaangalia tu ile uwezo wake, yani ile confidence yake kwa katika kuwasilisha kwa watu? Maana lazima mtapata aliyefaulu.
Ndiyo.
Sasa mnampimaje?
Tunachoangalia ni kwanza, tunachoangalia ni yule ambaye amekalili mistari mingi zaidi ya wenzake.
Sawa.
Hicho ni kigezo kimojawapo. Lakini cha pili, katika kukalili mistari, anaposoma ile mistari tunaangalia kama kweli ameisoma kama ilivyo.
Ilivyoandikwa.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mwingine amekalili lakini anakosea maneno fulani, au sentensi fulani anaruka, au mambo fulani anayachanganya.
Ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kama kweli amekalili kwa usahihi, kama vile vile lilivyo neno la Mungu lilivyoandikwa na linavyosomeka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaangalia. Kwa hiyo hasa kwenye nafasi, kwenye mambo hayo mawili ndio tunaangalia uwezo wa mtu kukalili.
Sawa kabisa.
Yeah.
Basi tuendelee nayo mambo matatu yaliyosalia.
Jambo la tatu ambalo katika programu hii tuliweka, kuna swala la tunaita upanga.
Ndio.
Upanga ni maana yake ni ule uwezo wa kuifahamu Biblia, uwezo wa kuifungua Biblia. Biblia yetu ina vitabu 66.
Sasa mimi nilipozungumzia upanga, nikataka upanga ukatao kuwili.
Upanga ndio upanga ukatao kuwili ni hasa hilo ni neno la kibiblia ambalo maana yake lina uwezo wa mahala popote kupenya.
Na sasa hii upanga ni katika hali ya kuyafunua maandiko.
Kuyafunua maandiko
Yaani ile spidi katika kufunua maandiko na uwezo.
ili awe na uwezo. Kwa mfano mwingine unamwambia fungua kitabu fulani,
Kwa mfano labda mwambie fungua Ruthi 2 kuja akaipate
sasa anaanza huku, anaanza kitabu kimoja kimoja kimoja, sasa kwenda akafike huku nachukua muda mrefu.
kimoja kimoja. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hapa tunawajengea angalau anakuwa na uwezo, kwanza amekalili vitabu, anavifahamu vitabu, na hata ukimwambia kwamba kitabu hiki fungua kwenye kitabu hiki sura fulani, ana uwezo wa kujua tu kwamba kitabu hiki kiko maeneo fulani. Kwa hiyo nikifungua hapa nitakuwa niko karibu, aidha nitakuwa nimeenda mahala penyewe.
Ndio. Nimefika pale pale.
Kwa hiyo sasa tunajaribu kuwafanya ili wawe wazoefu wa kufungua, lakini pia kufahamu, kwa sababu nakuta hata kanisani mtu mwingine ukimwambia hata kuifungua Biblia inampa shida.
Mwingine ajui, unaweza kukuta anaanzia mwanzo, unashangaa anaanzia Ufunuo huku.
Mtu mzima lakini ana sasa umemwambia fungua kitabu cha Mwanzo, nakuta ameanzia kitabu cha Ufunuo.
Anaanzia Ufunuo au mpaka arudi yaliyomo huku aanze kwanza
Au anaanza kuangalia pale. Sasa hiyo ndio kitu ambacho sasa tunajaribu angalau kuwajengea uwezo vijana hawa ili wawe wanaifahamu Biblia na waweze kuitumia vizuri hasa kwa utukufu wa Mungu.
Ndio. Asante kwa jambo la tatu.
Kwa hiyo jambo hilo ni la tatu. Jambo la nne ni swala la uimbaji.
Jambo la nne.
Uimbaji kama unavyoona sasa hivi swala la uimbaji limepanuka sana.
Na ndo kazi kubwa ambayo hata mbinguni tutaifanya.
Ilikuwepo tangu zamani.
Ilikuwepo na mbinguni ndio itakayofanyika. Maana mbinguni hamna kusema unabeba vitabu kwenda kushuhudia, ila kuna kazi moja tu ya kuimba ule wimbo wa Musa na nani? Na mwana kondoo.
Yawezekana. Yawezekana. Kwa hiyo tuna hiyo kazi ya pili, ya nne ni uimbaji.
Ya nne, uimbaji.
Na hii uimbaji sasa tunajaribu kuibua vipaji hivi na vipawa hivi vya uimbaji kwa mtu binafsi, kwa vijana hawa.
Ndio.
Kwa hiyo kila kijana anaonyesha uwezo wake wa kuimba na jinsi Mungu alivyomjalia, kwa sababu si unajua tena katika uimbaji wengine ukiimba sauti utafikiri kwamba ni sauti ya 5 au ya 10, lakini mwingine akiimba kina akiimba mpaka unabarikiwa, unasikia kama sasa kweli mguso unaguswa moyo wako.
Ndio. Tunapishana. Na ndio maana Mungu aligawa talanta, kila mtu ana kipaji chake.
Kwa hiyo sasa tunajaribu pia hawa vijana hata pia kuwakuza katika uimbaji. Uimbaji wanaweza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa kutambua kwamba ana karama gani, ana kipaji gani katika maisha yake, na kwa hiyo tunafanya kwa namna hiyo.
Ndio.
Na kitu cha tano, tunaweka pia swala la vipaji. Vipaji ni vitu ambavyo mtu amepewa uwezo na Mungu wa kufanya jambo kwa ubunifu na kwa maarifa. Kwa hiyo hivi vipaji mtu anaweza kaonyesha kipaji chake aidha katika uchoraji au utengenezaji wa kitu au katika maonesho fulani ambayo yeye anaweza kafanya kulingana na jinsi ambavyo Mungu amempa huo uwezo. Kwa hiyo katika mambo hayo matano ndio tumeanza nayo kwa vijana wetu.
Ndio.
Na kweli tumeona
Mafanikio yanakuwepo.
kuna vitu vikubwa sana kwa watoto. Katika jamii nyingi mtoto tumemweka ni wa chini sana. Katika jamii nyingi tunamtazama mtoto hana uwezo na hawezi akazungumza hata mbele ya watu wakubwa.
Ana uwezo.
Lakini kwa kweli tunapofanya vitu kama hivi tumeona kwamba watoto hao wana vitu vikubwa sana ambavyo wakati mwingine hata mtu mzima Hawezi kuvifanya, lakini mtoto huyu anavifanya.
Hawezi. Ni kweli. Maana hata kama kijana tu Daudi mwenyewe watu wakubwa alishindwa, yeye akaweza. Kwa hiyo Mungu anapandikiza vitu vikubwa ndani ya watoto pia.
Kwa hiyo tunapofanya hivyo tunajaribu kuonesha kwamba kumbe hata watoto wanaweza.
Wanaweza. Lakini pia ile nimeipenda maana inawafanya watoto kwanza wajitambue, halafu watambue kwamba wao ni mali ya nani?
Wanaweza.
Ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Maana katika lile tu kwanza wanakuwa na ile kujiamini, wanaiona thamani yao kwamba kumbe hata sisi Mungu kwa umri huu tulionao anaweza akatutumia. Ile mchungaji nimeipenda sana.
Kwa kweli na sisi tumeona ni kitu ambacho kimetubariki na kinampa Mungu utukufu.
Amina.
Yeah.
Sasa baada ya hii program sasa kuibuni na kuona kwamba inaleta tija kwa vijana wadogo hao, lakini pia hata kwa kanisa, malengo ya baadaye au mara baada ya kuwapata hawa washindi watakao kuwa wanaonekana kufaulu, target yenu kubwa ni ipi? Au yani mpango wenu sasa kwa hawa watu watakao faulu ni upi? Mnawasaidiaje? Au ni ile tu kwamba wakisha kwamba fulani amefaulu na fulani amefaulu basi wanabaki hivyo hivyo, au mnawaendeleza vipi sasa tena katika hivi vipaji vyao mlivyovibaini? Lakini pia kwa hao wanaoonekana kufeli, maana kwa hali ya utoto tumepita, unapoonekana kwamba umeshindwa, aidha ulikuwa na malengo fulani ya kufanya ila ukashindwa kwenye hilo shindano, huwa tuna yani Waswahili wa sasa hivi wanasema tunaboreka, yani tunakosa ile, ni kama mtu unakuwa umekata tamaa hivi.
Ndiyo.
Sasa mbinu gani mnayoitumia ili kuwafanya hawa wapate moyo tena wa kusimama tena na kuendelea kwamba na kujipa matumaini kwamba baadaye na mimi naweza nikawa katika nafasi hii?
Yeah. Kwa kweli kwanza nianze na swala kwamba tunaibua ili baadaye, ili iweje kwamba hawa sasa tumepata wenye uwezo hao na tunaweza tukawaendelezaje.
Ndio.
Kikweli tumeanza si muda mrefu. Tunajaribu kufanya hivi ili lengo kubwa, hatuna uwezo sana wa kuwawezesha kwamba sasa labda tutawafikisha mahali ambapo kila mtu angetamani kwamba sasa huyu ana uwezo huu, sasa angefika mahali fulani. Lakini tunapofanya hivi tunajaribu kuonyesha kwa watu kwamba kumbe watoto hawa wana uwezo kama watasaidiwa, watasaidiwa zaidi katika uwezo walionao, wanaweza wakafanya mambo makubwa wakiwa watoto wadogo, hata katika maisha yao ya baadaye wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
Najua mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Ndio. Hata ndio. Kwa hiyo tunapofanya hivyo tuna matumaini ya kwamba pia hatuwaoni sisi tu kama idara, hata kanisa pia litawaona hawa vijana, linaweza likawasaidia kwa kuwaona kwamba kumbe hawa wanahitaji pia wasaidiwe katika uwezo wao walio nao.
Na likawatumia pia kanisa hata kwa umri walionao, maana nimepata kitu kwamba wanaweza kwa mfano katika kanisa lako hili unaweza ukaandaa hata mahubiri ya watoto ukawatumia.
Lakini ndio. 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 Yaani hilo ndo tumegundua pia kwenye kazi hiyo, mengine hatukuyapanga, lakini kadri tunavyofanya tumegundua kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitumia kwa watoto.
Ndivyo ambavyo mna Ndio, ni kweli.
Kwa mfano, kwenye swala la mahubiri tumeona vijana hawa wanafanya vizuri sana. Hawajasoma theolojia au hawajaenda chuoni, lakini kadri wanavyojifunza kanisani na kwenye vipindi vya mafundisho kama nilivyotaja Sunday School, tuna kambi za vijana wetu wanapofunga shule za msingi, tunakuwa na kambi za kuwafundisha maneno ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo wanapata elimu ambayo inawasaidia. Sasa wanapoipata, si wanapaswa pia kuitumia.
Ndio.
Sasa njia moja wapo ya kuitumia ni hiyo ambayo tunaweza tukaona vipawa vyao na vipaji vyao na wakavitumia kwa ajili ya nini?
Sawa.
Ya kanisa.
Ya kanisa.
Hivi leo kama mtoto amesimama hapo kanisani akahubiri neno la Mungu na neno la Mungu likawagusa watu, hivi Mungu ataangalia kwamba huyu amehubiri mtoto au ataangalia kwamba anapaswa ahubiri mtu mzima tu?
Hapana, kazi ya Mungu inamalizwa na watu wa rika zote. Awe mtoto ana uwezo wa kuifikisha kazi ya Mungu pale Mungu anapohitaji. Na kuna sehemu zingine unaweza kukuta watoto, yani mtu mzima ni ngumu wewe kufika. Ila unapomtumia mtoto, mtoto anafika sehemu yoyote.
Ndio.
Anaingia kwa watu wa kila rika.
Ndio. Na Mungu anamchagua mtu yeyote kumtumia kwa ajili ya kazi yake.
Kama kina Samuel walichaguliwa wadogo.
Yeah.
Hey, kina Samuel waliitwa wakiwa wadogo.
Kwa hiyo hata watoto hawa ni vipawa ambavyo Mungu ametupatia katika kanisa. Lakini vile vile tunapowalea katika mafundisho haya, ndio tunaotarajia ni viongozi wetu wa kanisa.
Wa baadaye.
Wanasema sio baadaye, wa sasa.
Wa sasa. Lakini pia mchungaji, hapo kuongezea tu kwamba katika hii hali mnayo hivi vipaji vyao mnapovibaini, wasiishie tu basi kwamba labda kanisani.
Ndio.
Muandalie hata mikutano ya hadhara wafanye, watoto nao waone kwamba kumbe na sisi tunaweza hata kuikalisha Majimoto hii nzima kwa neno la Mungu.
Yeah. Ni vizuri, mawazo yako sio mabaya na nadhani pia tumeshaanza. Kwa mfano mwaka 2018 tulikuwa na mkutano wa watoto katika diocese yetu ya Tabora.
Ndio. Tabora.
Kwa sababu Tabora, tunaposema diocese ya Tabora maana yake inachukua mkoa wa Tabora, Kigoma, Katavi na Rukwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni diocese moja. Kwa hiyo tulifanya mkutano wa watoto ambao ulifanyika pale makao makuu ya diocese Tabora pale.
Tabora pale.
Kwa hiyo tulifanya mkutano huo na ulikuwa mkutano mzuri. Washiriki walioshiriki mkutano huo mpaka leo ukikutana nao wanakumbuka yale ambayo yalifanyika kwenye mkutano huo.
Na uliendeshwa na watoto
Mchanganyiko. Kwa hiyo walikuwepo watoto walifanya sehemu yao, na watu wazima, walimu ambao walikuwa wanahusika walifanya sehemu yao.
na watu wazima sehemu yao.
Kwa hiyo tunapofanya hivi inatupa fursa pia hata kwa wakati mwingine tunapoandaa mkutano tunaweza tukawaachia majukumu hawa watoto wakaendesha shughuli za watoto wenyewe, kwa sababu wanaweza kafanya.
Unawatumia. Na mimi naitamani hiyo, maana ni nzuri.
Na sisi tunatamani pia siku moja tukiona kitu kama hicho ni utukufu mbele za Mungu.
Ndio.